Kwa jina naitwa Yahya Suleiman Mbegu, ni mchezaji wa IHEFU. Ni position yangu ni fullback namba 3 au na kadhalika, utapohitaji kunitumia akizi ya mahitaji. Mimi nilikupo nimeanzia katika timu hizi za mtaani mtaani ambayo ni nyumbani kwetu yani. Kuna timu moja kule alikuwa anaitwa, kuna kocha mmoja anaitwa Musa Guruwe. Ndio kwanza cheza cheza mtaani kule. Tukaanza mechi za kirafiki za kirafiki, tukatoka tukaenda kucheza mechi na timu moja inaitwa Imima Buguruni. Kaenda kucheza pale, nikapata nafasi kwenda kucheza katika timu hiyo ya Imima, cheza cheza. Nikaona sielewi, nikarudi timu yangu. Unajua mazoea tena. Nikarudi kwenye timu yangu, cheza cheza, tukaanza mechi za kirafiki na timu moja inaitwa Bom daraja ya pili Ilala. Kidogo ndivyo tulipocheza mechi, wakatokea kukiona kipaji changu. Wakanisajili daraja ya pili, nikacheza pale daraja ya pili, daraja ya pili, daraja ya pili, kule kwa nishatoka tena. Nikaanza daraja ya pili, mara za ndondo, mara daraja ya pili, hivyo hivyo hivyo. Hiyo inatokea ni mazoea na ugeni wa ligi labda au sehemu husika. Sio sawa. Ni uvumilivu ndio ambao unaotushinda wachezaji. Hamna, unajua mpira ni mchezo wa bahati. Kujisemea blaza Malon Kisiga. Usiombe kujua, omba bahati. Kikubwa kama unapata nafasi sehemu, unaweza kuwa unajua mpira lakini huna bahati. Ujue kipaji huja kwa bahati. Unaweza kupata Mungu amekubariki kipaji lakini bahati ukawa unaweza ukaenda sehemu ukaonekana mbovu. Hata mimi nimeenda sehemu ambayo nikakataliwa nikaonekana sijui mpira Zanzibar, nimeenda nikaonekana mchezaji wa kawaida, na sikukata tamaa, nikaendelea kupambana, nikapata nafasi kuna timu nikaenda nikacheza Vijana Rangers. Nao nilikuwa naenda vile naenda mara kesho siendi, lakini nilikuwa napewa nauli. Mara kwanza nikaa na shida nikasaidiwa, lakini bado nikaona nachelewa. Lakini baada ya kuvumilia nikaenda nikapata nafasi, akawa kocha niko Kiondo hiyo timu akanisupport, akanisogeza Simba B, nikacheza Simba B pale kidogo, Simba B nikacheza kama misimu miwili, nikapata nafasi tena kwenda kujiunga na Mwadui. Najisikia faraja sana kwa sababu nakutana na changamoto mbalimbali, nakutana na wachezaji wa aina mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Siri kubwa ya mchezo wa mpira bwana ni mazoezi na kuwa na nidhamu. Hiyo ndo ni siri kubwa ya mchezaji. Bila hivyo huwezi kufanikiwa popote. Hilo kwa sisi Waislamu uchawi upo, tusiongee nini. Mtume wetu Muhammad kalogwa, sasa huwezi kubisha. Hiyo ni ipo, uchawi upo bwana.
Kwa wachezaji pia huko.
Kila sehemu uchawi upo, hata maofisini uchawi upo. Siri kubwa tunarudi pale ni mazoezi na kumwomba Mungu usipate majeraha hapa na pale na kuweza kuwa salama. Mechi ambayo sitokuja kuisahau ni mechi moja na Ruvu Shooting ambayo nilicheza nikakutana na winga ambaye mpaka sasa sijakutana naye tena, sababu alienda kujiunga na jeshi, William Mnyati. Alinisumbua kwa kweli, yani tuseme uongo, ni winga ambaye alinisumbua sana. Ni winga fulani hivi ambaye ana uwezo, anaweza kukufuata kukupiga chenga, na kitu kilichoniumiza zaidi alinipiga tobo. Ndio ambacho kitu ambacho ndio mpaka leo kimekaa akilini mwangu. Kwa changamoto namshukuru Mungu sijawahi kukutana nazo changamoto kubwa kabisa. Sikuwahi kukutana nazo. Changamoto kubwa inatukuta sisi wachezaji ambayo ni kupata nafasi. Nashukuru Mungu kila timu nayoenda naweza ku maintain na kupata nafasi. Namshukuru sana Mungu. Katika kikosi cha IHEFU nashukuru Mungu kikosi ni kizuri. Ujue mchezaji pindi anapoenda kusajiliwa kwanza anaangalia naenda kukutana na nani na nani, ili mradi timu iweze kuja kuwa bora na yeye iweze kuonekana bora. Huwezi kwenda timu ambayo Hata ukiangalia mwenyewe unaweza kusema da, mtakweli mimi tuta maintain kweli. Hata kama timu nimekuja ihefu ilikuwa ni timu ambayo ipo chini, lakini Mwenyezi Mungu akuijalia bahati. Tukaja kuunganisha combination, tukapata na matokeo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu tumeweza kuiboost kasogea sehemu nzuri zaidi. Wachezaji wapo wengi, akiongozwa kwanza mjomba Saidi Nyoso Maundi, ambao ni wanafurahisha kambi Rafael Daudi. Yaani kambi inakuwa safi kabisa yani. Ni rafiki yangu sana, ni kama ndugu yangu Rashidi Juma. Ndio ambao tunashauriana mambo mengi sana. Hiyo ni masuala ya management yangu, lakini lote unaweza kaliona muda wote, kwa sababu ligi bado inaendelea na hapa mchezaji anaweza kuzungumza na timu yoyote. Mashabiki wangu naomba waendelee kunisupport, wasinikatishe tamaa, waendelee kunisupport tu. Nitafanya makubwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Familia pressure kubwa inakuwa labda ambayo siku tu labda kisafiri, lazima kwanza ongea na familia yangu, na familia yangu nashukuru inanisupport kwa kila jambo, kwa sababu ndo nishakuwa tayari kwenye familia ya mpira, lazima wanisupport, wanapata matunda yangu. Yaani nashukuru, ni kifupi wanisupport sana. Mimi nafuatilia wachezaji wazuri yani, kifupi yani wachezaji wale wanaweza kuenjoy soka, yani mimi nawapenda sana yani. Sio Simba, sio Yanga, sio Mwadui, sio Kagera, sio wapi. Yaani mchezaji ambao nikimwangalia na enjoy. Yaani kila yani watu wengi, yani wachezaji wengi yani mimi na respect yani ambao wana Mwenyezi Mungu awabariki kipaji. Wapo wengi kina Shua Boy, wakina Mudasiri labda, wakina Luende, wakina Shabalala, kina Kapombe. Yaani haijalishi position ya aina gani. Lakini mtu Mungu ambariki. Lakini nampenda sana Bwalya.
Sababu
Nampenda tu anavyocheza, mtu fulani ana papara yani. Yaani na enjoy nikimwona akicheza yani. Yaani kikubwa waendelee kutusupport, pia waheshimu cha kwao. Kikubwa ni kuheshimu cha kwao.
ukimaanisha
Kama ni yani wachezaji wa ndani tupate ambayo mishahara ambayo ile ya kikia ya kukizi. Yaani watusupport kwa kila jambo yani.